Martin Luther amekuwa mwasisi nzuri aliyelitetea kanisa kwa nguvu sana, hasa anapoona mafundisho potofu yameingia. Niwaombe sana tuwafundishe watoto wetu neno la Mungu, lakini na sisi tujifunze neno la Mungu. Na tukijifunza neno la Mungu kwa uaminifu, tunayo silaha ya kweli, hatutayumbishwa na mafundisho haya. Baba Askofu Olden Mdegela alisema ni vimbunga. Kuna vimbunga vingi vinakuja vinapita, lakini tusimame katika neno la Mungu. Lakini jambo la pili, tunaposherehekea mahusiano yetu kati ya Kilakala na Gaimersheim, tuendelee kuombea mahusiano haya. Tumekuwa na mahusiano na watu wa nje, lakini tuweke na mahusiano pia hata na majirani zetu na ndugu zetu. Tuna mahusiano na sharika nyingine za ndani ya nchi yetu, maana na hao pia siku kama hii inakuwa siku yetu. Na mimi ninamshukuru sana mwenyekiti wetu wa uhusiano, anaendelea kulisimamia hili, na mimi ninabarikiwa sana sana kwamba endeleeni sasa kupanua wigo zaidi ndani. Kwa bahati nzuri mchungaji ametuwekea mahusiano mazuri na wale wenzetu wa kutoka pale Gairo. Siku hii ilikuwa ni siku nzuri na wao kwao ya kuja kujifunza, lakini wakina mama wakati fulani mlienda kule Malamba, si ndio? Tulitegemea hata mjumbe mmoja tu kutoka Malamba angekwepo mahali kama hapa kuungana na sisi. Kwa hiyo popote tutakapoanzisha mahusiano, hebu tuendelee kuyaimarisha kwa nguvu zaidi. Lakini mwisho ni kwamba sasa taifa letu, Mungu ametupa zawadi kubwa sana sisi kuzaliwa Tanzania, kukulia Tanzania na tunaishi Tanzania. Hatuna nchi nyingine nzuri kama Tanzania. Nchi ya amani, tunaishi kwa kuvumiliana, kwa kuheshimiana, hatuna ubaguzi wa ukabila, wa udini, tumekuwa wamoja. Na kwa njia ya Kristo pia tumeunganishwa kuwa wamoja. Sasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 29, kwanza niseme yafuatayo. La kwanza, kuchagua ni haki ya kila mtu. Kumchagua mtu ni haki ya mtu. Kwa hiyo tutumie haki yetu ya kimsingi na kisheria kwenda kumchagua kiongozi atakayelitumikia taifa letu la Tanzania. Tusikae, tutumie haki yetu ya msingi. Lakini jambo la pili ni waombe, baada ya kupiga kura, hebu pata nafasi ya kutulia nyumbani wewe na familia yako. Kuna wengine ni wahuni wahuni, wasije wakatumia nafasi hii kwa ajili ya kuchafua jambo lolote lile. Hebu kaeni nyumbani, piga kura yako, umemchagua kiongozi wako, kaa nyumbani. Lakini jambo la tatu, tuombee amani. Amani. Amani ikipotea hatutaweza kukaa kama tulivyokaa leo. Amani ikiwepo tutapata nafasi ya kuabudu. Amani ikiwepo tutafanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Amani ikiwepo tutatembea mahali popote pale. Amani ikiwepo tunaweza kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo niwaombe kila Mtanzania, kila Mkristo, kila mtu aidumishe amani. Amani ni tunu pekee sana ambayo Mungu ametupa. Na ndio maana hata katika mkazo wa maandiko matakatifu amesema, tafuteni kwa bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tuonyeshe bidii ya kutafuta amani kuliko kuingia kwenye machafuko. Tukiingia kwenye machafuko hatutaweza kukaa pamoja kama tulivyo leo. Hivyo mwisho niendelee kurudia tena kushukuru sana mchungaji kiongozi, baraza la wazee na washarika wote, mabibi na mabwana. Mungu wa mbinguni awabariki, awatunze, huku tukiendelea kuliombea taifa na kanisa la Mungu tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana asifiwe. Muombe mama mchungaji Mduma na mama mchungaji Onyesha waje hapa. Mama mchungaji Mduma na mama mchungaji Onyesha waje hapa.
Mchungaji Onyesha ndiye muasisi wa uhusiano huo, lakini pia kijiti kilipokelewa na Mchungaji Mduma, na mimi sasa leo naomba nikabidhi kijiti hiki rasmi kwa Mchungaji Nesta kwamba sasa uhusiano huu kati ya usharika wa Kilakala na Gaimersheim, mwenyekiti, naomba niukabidhi kwa njia ya kumpa Biblia ili kuonyesha kwamba uhusiano wetu huu umejengwa na neno la Mungu. Na kwa sababu hawa wote wazee leo hawapo, naomba wao pamoja na mimi tushike tukabidhi kwenu hii Biblia ya kwamba uhusiano wetu utaendelea kwa njia ya neno la Mungu kati ya Gaimersheim na Kilakala. Na ndio maana ishara ile ya kushikana mikono. Naomba tushike wote Biblia hii tukabidhi, ikiwa ni ishara tu na alama ya uhusiano. Sasa Mchungaji Nesta pamoja na mwenyekiti, sisi tunawaombea ili uhusiano huu usife, uendelee kudumu. Na tunapoona haya, vijana wetu na ndugu zetu walioko huko Gaimersheim, basi waone daraja lile kila wakati ni la kuvuka, ni la kutembeleana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Nao nasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Tukae. Wapendwa washarika na wageni na wanafunzi kutoka Kilakala, karibuni sana kujumuika pamoja nasi na watoto wetu. Leo tunasherehekea mahusiano yetu kati ya usharika wa Kilakala hapa Tanzania na usharika wa Gaimersheim kule Ujerumani. Na leo tupo hapa, tuna amani, tunafurahi, tunaimba, tunasifu ndani ya kanisa kwa ajili ya kueneza Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu chimbuko la haya yote tunayoyafanya leo yupo mwanzilishi, na mwanzilishi wa haya yote ni Yesu Kristo, ambaye baada ya kuyafanya yote leo hii anatupa utume kama tulivyosoma kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Na tukianzia mwanzo kabisa, tukikumbuka habari za Yesu miaka ile 2000 iliyopita, tunaona Yesu aliwachagua watu ili wamfuate. Ukisoma Marko 1:16 mpaka 20, utaona Yesu akipita mahali kwa mahali akichagua watu. Alimchagua Simon, akamchagua Andrea, akamchagua Petro na Yohana pamoja na wale wengine ili waende naye kufanya ile mission ambayo Mungu amemtuma hapa duniani. Kundi hili la wanafunzi waliochaguliwa 12 lilikuwa ni kundi la kwanza. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna wengine wakizidi kuongezeka kumfuata Yesu. Walimfuata kwa maana halisi, si kwa kubahatisha. Waliamua kuacha kila kitu. Waliacha kazi zao. Tunasikia wengine walikuwa wavuvi na shughuli mbalimbali, waliacha. Waliacha marafiki, wakaacha malengo yao, yamkini walikuwa na mikakati ya familia, wakaacha.
Wakaacha nyumba zao na kuendelea kuandamana na Yesu. Lakini katika hili pia hawakuwa tu hao 12. Tunaona pia walikuwa watu wengi na wanawake walikuwepo humo miongoni mwao. Tunasikia habari ya Maria Magdalena, alikuwa pamoja nao. Tunasikia habari ya Maria mama yake Yesu, hakumwacha mtoto wake, alienda naye. Tunasikia habari ya Martha na Maria, tunasikia habari ya Salome. Hao ni baadhi tu ya wanawake ambao waliandamana na Yesu katika ule utume au ile shughuli ya kuieneza Injili, habari njema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu kwa wakati huo ilikuwa si kitu cha kawaida, na hata sasa hivi sio kitu cha kawaida, sema tu watu tunaishi kwa mazoea. Kumfuata Yesu ilikuwa ni kujifunza kutoka kwa Yesu, ni kukubali kukaa chini ya miguu ya Yesu na kujifunza kutoka kwake. Kumfuata Yesu ni kushiriki naye shangwe na furaha, kushiriki naye mahangaiko ya kila namna. Kuna nyakati Yesu alipitia ngumu sana, lakini wanafunzi hawakumwacha, walishiriki naye. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya maamuzi hayo ya kukubali utume, wao waliona waachane na kila kitu. Tunasikia habari ya Paulo, yeye akasema kabisa, kama mkiweza hebu kuweni kama mimi, lakini kama mwezi basi oeni au na kuolewa. Kwa hiyo utume sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha kawaida. Mimi nimepewa utume kama mchungaji, lakini wewe kwa nafasi ulionayo pia jua kwamba Mungu ameweka utume ndani yake ili ufanye kitu kwa ajili ya wengine. Ufuasi maana yake ni kukubali kuwa chini ya muongozo fulani, ni kukubali kuwa mwanafunzi. Leo pia tuna bahati, siku hii imeenda sambamba na matengenezo ya kanisa. Hivi unajijua kwa nini wewe unaitwa Mluteri? Au tu ukiulizwa wewe ni dhehebu gani, Mluteri. Unajua kwa sababu gani ni Mluteri? Kwa sababu umekubali kuwa mfuasi wa misimamo ya Martin Luther. Uluteri umetokana na jina la Luther, Lutheran. Kwa hiyo ndio maana sisi leo hapa, kwa sababu ya kile alichosimamia Martin Luther kwamba tunaokolewa kwa neema tu, neno tu, ndio maana na sisi leo tumekuwa wafuasi wa hiyo misimamo. Lakini pia kwa nini tunaitwa Wakristo? Kwa sababu tumeamua kuwa wafuasi wa Kristo kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo katika usharika wetu wa Kilakala ni siku ambayo tulikubaliana na marafiki zetu usharika wa Gaimersheim kule Ujerumani kwamba mara moja kwa mwaka tutakuwa tunasherehekea kukumbuka uhusiano na urafiki wetu. Uhusiano na urafiki wetu huu ulianza zamani kidogo bila kuwa rasmi, lakini ilipofika mwaka 2019 uhusiano huu ukarasimishwa kupitia kwa andiko rasmi, yani partnership document ambayo ilisainiwa hapa Kilakala, na tulikubaliana kwamba itakuwa ya miaka 5 kwanza, baadaye tukikubaliana tutaihuisha kwa miaka 5 mingine. Kwa miaka 5 ilipita, na mwaka jana tukaweka tena sahihi ya kuendelea na huu uhusiano kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo siku ya leo tunasherehekea kukumbuka uhusiano wa namna hii wa kirafiki. Na kwa Jumapili hii, siku hii tumeipa kichwa cha habari kinachosema uinjilisti na ufuasi katika urafiki, ile ya utume mkuu au mission kuu ya tulioagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo ya kwenda katika mataifa kuwafanya kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tukaunganisha na urafiki, na kwa hiyo tukasema huu urafiki huu basi ni kama kuna daraja kati yetu na Ujerumani au marafiki zetu. Tunapo shirikiana, tunapofanya mambo mengi ya urafiki, lakini jambo kuu au ujumbe huu mkuu katika urafiki wetu ni neno la Mungu na mtume kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tufanye yote tunayoyafanya, lakini Muhimili mkuu ni pale ambapo tutaeneza Injili na kufanya Ukristo wetu uenee hata kwa watu ambao hawajamfahamu Kristo. Urafiki wetu usiishie tu urafiki wa kidunia tu, lakini tujengane kwa upande wa kiroho. Kwa hiyo ni siku ambayo tuliitenga rasmi na tunafanya mara moja kwa mwaka. Mungu awabariki sana. Karibuni sasa tusherekee baada ya ibada hii maalum.